Tuna kazi kubwa sana inaendelea kwenye makao makuu ya kata yetu. Tuna kazi kubwa. Tuna kazi kubwa kwenye kituo cha afya na tuna kazi kubwa sekondari. Sekondari yetu ndio sekondari iliyoko makao makuu ya tarafa. Kizaga ilishapiga hatua. Kule Ushora imepiga hatua. Pale Kiongoi Lulumba ilishapiga hatua. Kinapanda kule tayari yenyewe siku nyingi. Hivi ingeshafika hapa nikaambiwa gari ilisumbua sumbua breki. Kwa hiyo ndo Daninga alikuwa anatafuta gari nyingine wakahamishie pale mlimani pale ilikokuwa kambi pale juu. Kwa hiyo wamepaki mahali wakaona breki zao haziko sawa. Nimeweka simenti ya shule ya msingi Kibigiri pale kwenye jengo na 100 inakuja hapa kwa ajili ya kituo cha afya. Na ianze lipu. Tukishamaliza lipu tutajua kinachofuata, ama ni madirisha ama ni rangi ama ni juu kwenye ceiling floor. Na mimi naamini tutapiga tu hii hatua, lakini lazima tuambizane na turekebishe kasoro hizi za aina hizi zilizopo. Lazima tuambizane. Nilienda Dago hivi hivi. Dago kulikuwa na, nikawapa simenti nyingi kabisa, walitaja hesabu kubwa ya simenti kwamba ndio wanahitaji. Asubali bekia nimetimilia na ntendeke na hii miseyenzi na shinda ishamia hii ya mifuko yao. Watu wa aina hiyo hawana hata huruma. Kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya kwenda mbali kutafuta dawa. Mifuko 100 kwa ajili ya kuanza hiyo plasta. Kweli ipo. Lakini pia kesho kwenye akaunti ya ujenzi hiyo ya kituo cha afya nitaweka milioni 1.5 kwa ajili ya kutengenezwa hayo madirisha, nondo zipo. Lakini si hilo tu, hata pale kwenye hosteli tunaendelea nalo. Na si tu kwenye hosteli, tunaendelea na maboresho mengine ili tunapokuwa na hadhi za sekondari za kidato cha 5 na 6, ile ya kwetu na yenyewe iwe na hadhi kubwa ya kwamba hii ni sekondari ya kidato cha 5 na 6. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, tuendelee kushikamana ili tuendelee kuyasukuma pakubwa yale mambo ambayo tunataka yawasaidie watoto wetu. Fikiria mtoto anayetoka Tintigulu akutane na mto umejaa, anafanyaje? Mtoto mdogo aanze kulala kwa jirani Shelui. Kwanza kwa mtoto mdogo, majirani wale anawapata lini? Tutaendelea kusukuma, tutaendelea kulisukuma, na mimi naamini ni kazi ngumu, lakini tutafika. Tutafika kwa sababu nilipoona kazi ya kwanza ile haiendi vizuri zaidi, nikaongea na utaratibu wa kiserikalini ili tuweze kupata hatua zaidi. Lakini tutaendelea na zote, lazima tupige hiyo hatua tuweze kufanikiwa. Tufanikiwe kwenye standard, hadhi inayoridhisha ya kidato cha 5 na 6, lakini tufanikiwe kwenye hadhi ya mabweni ya wasichana ambayo ndio itakuwa kipaumbele cha kwanza, na baadaye mabweni ya wavulana. Utaratibu wa watoto kusoma wakiwa nyumbani. Watoto wa kusoma wakiwa nyumbani, ninyi wenyewe mnajua mazingira yetu, si tunajuana? Yuko na kitabu chake anasoma, hata mimi alinikuta hiyo. Yuko na kitabu chake anasoma, ama yuko na daftari lake anafanya kazi, anasoma. Matatizo ya kusomea nyumbani, anatokea tu mdogo wake anakataa kula. Walile mupele kitabu we kumupepele wale. Daftari linachukuliwa apewe yule mdogo eti abembelezewe kula. Huko wakati mwenzake anajiandaa na mtihani. Haya ndo matatizo yanayoweza kujitokeza madogo madogo yanayoweza yakamuondoa mtu kwenye kusoma. Hata wa kiume hivyo hivyo. Anaweza akawa yeye alikuwa shuleni, aliyekuwa anachunga mdogo wake. Jioni mifugo inakuja iko pungufu. Zile imbuli dinko la zoko tili. Akiwa shuleni huwezi ukamfuata ili aende kuleta daftari ili umbembelezee mtoto kula. Lakini kwa watoto wa kike sasa njiani inakuwa shida zaidi. Angalia mtoto anayetoka Tintigulu kila siku.
Wale wasiowaza shule lazima watamsumbua njiani. Pamoja na kwamba tunahangaika na hosteli, hapo nitoe na onyo, msije mkajaribu vijana wenzangu. Mvua 30. Wanafunzi miaka 30. Wanafunzi msiguse miaka 30, mvua 30. Ya kuandia, yani ni miaka ya kuandia wakapili, wakatatu, wakane, wakatano, wa sita, wa saba, wa nane, wa miaka 30. Uliegitwe lilo piushe wakalete tena mbili. Pamoja na kwamba tunahangaika na swala la hosteli, msiguse wanafunzi, mvua 30. Sisi tunawapenda. Mimi niwaombe sana tuendelee kushikamana, tuendelee kuiunga serikali yetu, tuendelee kumuunga rais wetu, na sisi wenyewe huku tuendelee kushikamana.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.